Tunampa tena, na kweli mkafanya kweli, tukaongoza kila kituo na Onesmo. Mungu awabariki sana. Sasa mimi nimekuja kwenu siku ya leo, mguu wangu leo umekuja. Mimi leo sijaja kwenye kampeni, tulishamaliza. Kiza si ndio mbunge? Niliwaambia watake wasitake, Kiza Mayeye ndiye mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini. Sasa toka Kiza Mayeye nimepata ubunge, nilikuwa sijarudi kwenu. Nilikuja Kigoma nikafanya mkutano mkubwa pale Mwandiga, watu kutoka kata mbalimbali wakaja, lakini nikasema nitakuwa sio muungwana na nitakuwa sijatenda haki kama sitakwenda kila kata kusema asante. Nimemaliza bunge, nimerudi, nimeanza kata ya Mkigo, Nyarubanda, Kalinzi, Mkongoro na leo nimekuja Kidahwe. Namshukuru Mungu na ninasema asante, kweli mnampenda Kiza Mayeye. Kwa hiyo mimi leo nasema asanteni mama zangu, baba zangu, kaka zangu, dada zangu, wazee wangu, wadogo zangu, bila kujali itikadi ya chama. Kiza Mayeye sikupewa kura na ACT peke yake. Kiza Mayeye nimepewa kura na vyama vyote, na inawezekana zingekuwa za ACT peke yake zisingetosha, lakini kwa sababu mlikuwa na imani na Kiza Mayeye, nasema asanteni bila kujali itikadi ya chama. CCM wenyewe walimpa kura Kiza Mayeye nyingi sana, na walimpa kura Kiza Mayeye kwa sababu wapo watu wanaamini katika mabadiliko na maendeleo, na mimi naamini katika mabadiliko na maendeleo. Maendeleo yetu yatakuja si kwa sababu ya chama, yatakuja kwa kumpata kiongozi bora atakayesimama na matatizo ya wananchi. Maendeleo hayana chama. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana kwa kura ambazo mmenipa bila kujali itikadi ya chama. Na leo nimekuja kusema asanteni. Nasema mlakoze chane, imana ibafashe. Asanteni sana. Ndugu zangu wa Kidahwe, mlinipa kura nyingi, na mimi sina nitakachoweza kuwalipa kwa kila mmoja kwenye mfuko wake nikamwekea senti. Sina uwezo huo na sitaweza. Lakini wajibu wangu kama mbunge wa Kigoma Kaskazini ni kusimama katika bunge kuiambia ukweli serikali changamoto za wananchi wa Kigoma Kaskazini. Na mimi niwahakikishieni, miaka yangu 5 ninajua moja ya changamoto kubwa ya kata ya Kidahwe, mna eneo zaidi ya ekari 15 lakini hamna kituo cha afya. Nataka niwahakikishie, tunakwenda kwenye bajeti mwezi wa 3. Moja ya ajenda yangu ninayokwenda nayo serikalini ni kuwakumbusha sera ya afya inataka kila kata kuwa na kituo cha afya, lakini Kidahwe miaka 65 ya uhuru hamna kituo cha afya. Mimi shukurani zangu kwenu ni kuwapigania matatizo yenu tuyatatue. Miaka 5 ya Onesmo na Kiza Mayeye tupate kituo cha afya, kina mama mkatibiwe, mkajifungue, na sio kituo cha afya kwa maana ya majengo. Tunataka kituo cha afya, tunataka madaktari, tunataka manesi, tunataka dawa. Sio daktari anaandika akinyanyuka na kuambia katafute pharmacy. Tunataka tuzipate kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kidahwe, kazi yangu mimi ni hiyo, na mimi ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah miaka yetu 5 tutajenga kituo cha afya, Tutaanza hata kwa nguvu ya mbunge, diwani na wananchi na serikali, wakileta pesa tutamaliza. Lakini ninajua Kidahwe kuna changamoto ya maji. Na hata juzi nimekwenda kukaa na RUWASA zaidi ya masaa 4 nikiwauliza changamoto ni nini, kwa nini watu wa Kigoma Kaskazini hawana maji, kwa nini watu wa Kidahwe wanateseka hawana maji. Na wameniambia kuna pesa tumeipokea milioni 116 kwa ajili ya kukamilisha mradi wa Samwa na ule wa Matendo. Kazi yangu ni kupush mradi ukamilike haraka iwezekanavyo Samwa. Lakini kwa hapa Kidahwe kazi nilionayo, tunakwenda katika bajeti ni kuiambia serikali adha ya wanawake mnayoipata. Wanasema wanawatua ndoo kichwani, lakini kina mama mnabeba maji toka ni mabinti mpaka mnazeeka maji. Kwa hiyo ninapokwenda katika bajeti, mimi nakwenda kuwakumbusha na kwenda kumbana waziri wa maji watuletee pesa za kutosha ili RUWASA watuletee maji na tutoke kwenye changamoto ya kukosa maji. Lakini ninajua hapa kuna mradi ambao wanaitwa nini wale? NORAD. Mmekuwa mkilalamika na nimewaambia wananchi wanalalamika. Bili mnayowapa sio sawa na matumizi walioyafanya. Kama kuna changamoto kwenye mita, nendeni mkapitie mita zenu mjue changamoto ni nini. Lakini mimi kama mbunge natamani mwananchi alipe bili kulingana na matumizi yake. Sio mtu anatumia maji 10,000 alafu bili ikisoma unamwambia 30,000 na amepata kwa wiki mara moja maji. Kwa hiyo haya yote tumezungumza na RUWASA na ninaamini ni wasikivu, watayafanyia kazi. Lengo ni kuondoa changamoto ya maji kwa wananchi. Lakini najua kulikuwa na mgogoro hapa wa mnada. Pamoja nilikuwa Dodoma, lakini nilikutana na mkuu wa wilaya tukazungumza na tukafikia muafaka, na leo mnakwenda kufanya mnada siku ya Alhamisi. Nilichowakumbusha halmashauri sasa mimi hoja ya mkuu wa wilaya nilimuelewa. Hata mimi mwanzo nilikuwa nasema na nyinyi, mimi pia nilikuwa niko na nyinyi tufanye hapa. Lakini lengo la halmashauri ni kuongeza mapato, si ndio? Tunahitaji mapato mengi zaidi. Hapa tunataka tulete mifugo pia. Tukisema tunaleta mifugo hapa itakuwa ni vurugu. Ndio maana wakasema twende kule, kwa sababu mifugo ya kutoka Uvinza Mpeta waanze kuleta, na mimi naamini ile mifugo ikija tutaongeza mapato ambayo ndiyo sisi tunayataka. Kikubwa ambacho nimemwambia Mheshimiwa DC na halmashauri waboreshe mazingira kule yawe mazuri na rafiki kwa wafanyabiashara. Kama hakuna choo kuwe na choo, kama hakuna maji kuwe na maji. Zile huduma zote muhimu watuwekee, ili siku ya Alhamisi mkienda mfanye kwa starehe bila bugdha yoyote. Tunaelewana ndugu zanguni? Ehe. Tuking'ang'ania hapa hatuwezi kuleta ng'ombe, na sisi tunataka tulete ng'ombe tuongeze mapato. Lakini natambua changamoto mlionayo kina mama. Kina mama mpo? Wale wauza mihogo na viazi pale, rafiki zangu, jua lenu mvua lenu. Haiwezekani muwe na mbunge mwanamama mwenzenu alafu mpate shida. Tukitoka hapa, afisa wetu huyu halmashauri, mtaalamu wetu atakwenda pale apime, wiki ijayo banda lijengwe, kina mama wauze sehemu nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, Kidahwe oye! Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wote wa serikali mlioko hapa.
Wenzangu wamezungumza sana kuhusu swala la mahusiano. Unajua kuna mambo yanashangaza sana. Mwenyekiti wa kijiji hataki mahusiano na mbunge, lakini ni ofisi yake yenyewe, kwa sababu mbunge ni wa upinzani, eti hataki kufanya naye kazi. Lakini ni ofisi yake hiyo hiyo ya kijiji, naambiwa ilikuwa hata choo cha kujisaidia hakuna, amejenga Onesmo. Sasa mimi sitaki kuongea mengi kwenye hili, lakini nataka niwakumbushe kwamba maendeleo hayana chama. Maendeleo yatakuja kwa kuwapata viongozi bora watakaokuwa tayari kujitoa kwa matatizo yenu. Mungu amewaletea fimbo ya Musa, Onesmo na Kiza, alafu hamtaki kutoa ushirikiano. Sasa Onesmo, wala usihangaike. Yule atakayetaka kushirikiana na wewe, shirikiana naye. Waliokuweka madarakani na ambao una jukumu la kuwatumikia ni hawa wananchi, shirikiana nao. Tunaelewana? Wala isikunyime raha kwamba wao viongozi wa serikali hawanipi ushirikiano. Yule atakayekupa ushirikiano, shirikiana naye. Lakini watu muhimu sana kwako ni hawa hapa. Sawa? Ukiamua kujenga choo kama ulivyojenga pale ofisi ya kijiji, ukiwaambia hawa tuchange mchanga, tuchange mawe, hawa wote wakikuletea mawe, choo kimekamilika. Sawa sawa. Tukija kwa mbunge ndo basi tena. Mwenyekiti wa kijiji unanizuia nini kufanya maendeleo? Kwa hiyo haya mambo hayana sababu, na sisi tunawaalika kwa lengo la kuleta mahusiano, kwa sababu lengo letu sote ni kutatua changamoto za wananchi. Na mikono miwili katikati kuna sauti ya Mungu. Tukishirikiana kwa pamoja tutaleta maendeleo mengi, si ndio ndugu zanguni? Habari ya kesho anajua Mwenyezi Mungu. Ni nani hapa kati yenu ana uhakika wa kuamka kesho asubuhi? Yupo? Kwa hiyo anayejua Kiza atarudi kuwa mbunge, Onesmo atarudi kuwa diwani, ni Mungu tu aliye juu. Kwa hiyo sisi tuishi sasa, tusaidiane, tushirikiane sasa, tuibadilishe Kidahwe yetu sasa. Kiza Mayeye asiporudi, watakuja wengine wamalizie. Onesmo asiporudi, watakuja wengine wamalizie. Lakini mambo kwamba huyu ni mpinzani, tunarudi eh? Tunarudi eh? Kwa hiyo mimi msisitizo wangu, tushirikiane, tushauriane. Kuna tatizo lolote, ofisi ya mbunge iko wazi. Na Kiza naitwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM ni wa kwangu, Chadema ni wa kwangu, Kafu, NCCR, wasio na vyama. Uchaguzi umeisha, jukumu langu ni wa kuhudumia watu wote bila kujali itikadi ya chama. Kwa hiyo hata wale ambao sio ACT, namba yangu ipo, ofisi yangu ipo wazi, katibu wangu huyu hapa. Una tatizo lile tutakaloweza kufanya tutafanya, na lile tusiloweza tutakwambia hili haliwezi, tupite hapa. Lengo ni kuwahudumia wananchi wote kwa usawa. Kwa hiyo mimi ndugu zangu wa Kidahwe, mimi nawapenda na washukuru. Leo sio siku ya mkutano wa kampeni, tayari tumeshashinda. Kazi yangu ni kutekeleza ahadi. Ninayajua matatizo yenu, watu wa Samwa, najua mmesahaulika kama kisiwani. Changamoto mlizo nazo ni nyingi. Niko pamoja, nitashirikiana na nyinyi tutatue changamoto, tukianza na daraja lile ambalo ni changamoto kubwa. Ningekuwa na muda ningefika pale na mtaalamu Lakini watarudi na katibu wangu ili twende tukapushi kwa TARURA. Lengo ni kuhakikisha wananchi mnapita vizuri. Na jana tulikuwa na kikao cha RCC, watu wa TARURA na TANROADS na mkuu wa mkoa. Moja ya kero niliyowaambia TARURA, najua wana changamoto ya bajeti na Mheshimiwa Rais amesema bajeti hii anaongeza pesa kwa TARURA. Kazi yangu ni kufosi, kupushi TARURA wapate pesa, waje wachonge barabara za mitaani, hazipitiki, ni mbovu. Akipita mama mjamzito akipita sentimita zimesoma, anaweza akajifungulia barabarani kwa ubovu wa barabara. Kwa hiyo nataka niwahakikishie yote nitayafanyia kazi. Najua diwani alikuwa ananiambia kuna darasa linahitaji kupaua, ama nimekosea? Kuna darasa linahitaji kupaua. Tukitoka hapa, mtaalamu wetu utaenda upime, tujue bandari ngapi za bati, tupaue, watoto wetu wasome sehemu nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kidahwe, mimi najua changamoto tulizo nazo ni nyingi. Kazi yangu ni kuanza kufanya utekelezaji, na ndiyo maana nilipotoka bungeni nilitoa milioni 40 kununua madawati ili watoto wetu wasome kwenye madawati. Lakini milioni 40 ndugu zangu bado ni ndogo. Watoto tulionao ni wengi. Mkuu wa wilaya alitoa, halmashauri walichangia, tukapata kama milioni 50 na ngapi? Ilikuwa milioni kama 53, 52, 53 na laki ngapi, ambazo tumegawa milioni 3 na laki 3 kwa kila kata ili tuweze kupata madawati, lakini bado ni madogo. Nataka niwahakikishie, lengo langu miaka 5 ni kumaliza kabisa changamoto ya watoto kukaa chini. Mmeambiwa hapa kwamba Kiza amepata nafasi makamu mwenyekiti wa wabunge wanawake Tanzania. Najua ni dua zenu mnazoniombea, Mungu anafungua baraka. Lakini mmeambiwa ni mwakilishi wa bunge la dunia, mpinzani pekee kutoka bunge la Tanzania kwenda bunge la dunia kuiwakilisha nchi. Sitaenda kupanda ndege tu na kula bata. Wajibu wangu ni kutafuta fursa kwa watu wenye pesa zao, kuwaambia kuna Kidahwe, watu wana shida, tunaomba msaada. Kwa hiyo nataka niwahakikishie ndani ya miaka 5 tutafanya mambo mengi. Lengo ni kuiona Kidahwe mpya, Kidahwe yenye nuru, na inawezekana tukishikamana. Kidahwe oye! Kina mama najua mna mikopo, vijana wana mikopo, walemavu wana mikopo. Tayari nilishaanza kushughulikia kule halmashauri na tayari kuna milioni 60 imetoka kwa ajili ya mikopo kwa vikundi 15. Rai yangu, kama kuna kikundi hapa Kidahwe kimenufaika, tumieni vizuri ili mrejeshe. Mnavyorudisha vizuri na wenzenu waje wapate vikundi vingine. Sawa sawa. Mwanzo mlikuwa mnalalamika pesa tunaambiwa mikopo lakini hatuzioni. Safari hii tutashirikiana vizuri na halmashauri kuhakikisha wanufaika wa mikopo wanapata ambao wanastahili. Lakini hali kadhalika TASAF sijawasahau, bado naendelea kupaza sauti. Wale ambao ndio wahitaji kweli kweli ndio wawe wanufaika na sio kwenda kuwapa ambao wana uwezo. Kwa hiyo yote haya nayafanyia kazi, lakini bado nitaendelea kuikumbusha serikali, na nashukuru